Wote ambao wanafanya kazi katika serikali kuu na serikali ya kaunti yetu ya Uasin Gishu, chairman wetu wa Tourism Fund, athletes wetu Eliud Kipchoge, Tegla Loroupe na founder wa Cedar Academy, Sports Academy, Madam Becky. Wananchi watukufu, hamjambo? Hamjambo tena. Hebu tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kuchukua hii nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwezo wake, neema zake, upendo wake. Ameweza kutufikisha hapa asubuhi ya leo. Pili, mniruhusu niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Anawasalimia sana. Wacha nichukue hii nafasi kumpongeza Becky Kim ambaye ni mwanzilishi wa Cedar Sports Academy. Becky, tunakushukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako na fikira zako kuanzisha jambo nzuri kama hii ya watu kuendesha baiskeli. Na leo tumekuja hapa na nimefurahi sana kuona wale ambao wamejishughulisha kuendesha hizi baiskeli. Wengine wamefanya kilomita 64, wengine wamefanya kilomita 40, wengine wamefanya kilomita 20, na nafikiria kulikuwa na wale wa kufanya 10, lakini Becky peke yake ndiye alifanya. Wacha niseme pongezi kwa wote ambao waliweza kujitolea kufanya hivyo, kwa washindi na pengine kwa wale ambao walionekana hawakukuwa nambari 1, 2, 3. Wacha niwaambie kwamba kama ulikanyaga baiskeli leo na ukafanya hizo kilomita zote, wewe ni mshindi, maana uliamka kufanya hiyo kazi. Na unajua kuendesha baiskeli kama vile Mheshimiwa Janet ametuambia sio rahisi. Nafikiria pengine yake ilikuwa unique. Nilikuwa nafikiria akisema hiyo story yake, nilikuwa nafikiria angesema kwamba kwanza alianguka alafu akaamka. Lakini si mnaona ni mheshimiwa, yeye alishika tu njia na akaenda. Lakini kawaida kujifundisha baiskeli sio jambo rahisi, na hata kuweza kukua katika race na uweze kukua mshindi inachukua discipline kubwa sana ya wewe kuweza kujifundisha baiskeli kila wakati na kufanya training. Wacha pia niseme asante sana kwa ajili ya wote ambao ni sponsors ambao wameweza kusaidia kuhakikisha kwamba hii sherehe ya Cedar Link ya cycling ya leo imeweza kufana. Bila sponsors mtu huwezi kufanya jambo peke yako. Kwa hivyo we appreciate you sponsors from all walks of life, from the county government and from private sector. We say thank you so much for making this event successful. I love cycling, just like Madam Becky loves cycling. Kwa sababu kama vile Mheshimiwa Janet ametuambia, hii mambo ya cycling ni mambo ambaye inatusaidia afya. It makes your health better. Na tungependa kuencourage Wakenya wote mahali kokote waliko, kama wangeweza kutafuta nafasi ya kucycle ingekuwa vizuri sana. Najua wakati mwingine mambo ya baiskeli, watu walikuwa wanatumia baiskeli katika maisha. Mtu alikuwa anasema saizi ninapitia miguu, nikipata pesa kidogo nitanunua baiskeli. Kukakuwa na mabaiskeli, lakini siku hizi watu wanasema sasa nataka nikuwe na motorbike, nikimaliza kukuwa na motorbike nikuwe na gari, na inaenda hivyo. Lakini hii cycling, kama vile Mheshimiwa Janet ametuambia, Kuna watu ambao wanapata fedha nyingi sana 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 kwa ajili ya cycling. Kwa hivyo ningependa kusihi Wakenya mahali kokote waliko waweze kufanya cycling, maana inasaidia afya. Mambo ya cycling pia inasaidia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanafana kwa sababu ya ile jambo ya emissions. Najua mambo ingine hizi mambo ingine ya transport natumia kama motorbikes na magari iko na emissions, lakini baiskeli haina emissions. Kwa hivyo inasaidia pia kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanafana na yanakaa vizuri. Kwa hivyo wacha niseme nimefurahi sana kuja hapa siku ya leo, na wacha nimshukuru Madam Becky tena kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hii sherehe imefana. Najua amefanya kazi mingi sana kuhakikisha kwamba imefana. Na huyu Becky ni mtu ambaye anapenda cycling na anapenda sports. Nimemwona akicycle mpaka Dar es Salaam, amecycle mpaka Arusha, amecycle mpaka Turkana huko kama vile Tekla ametuambia, amecycle mpaka hata juzi ameenda Rwanda cycling. Tumpigie makofi. Congratulations Madam Becky, sijui ameenda wapi. Congratulations on being an avid cyclist. You are an example to many young youth, children, and even women and older people. Kama vile mheshimiwa amesema, tunakuomba hii sherehe uifanye ikuwe annual. Ndio kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tukue tena hapa mwaka kesho wakati kama huu. Na be focused, do not be discouraged, because sometimes kuhakikisha kwamba sherehe kama hii inafana sio rahisi. Lakini ningependa kuambia kwamba big dreams start small. And sometimes you don't see whether it will succeed. But that big dream that you have, God willing, 10 years from now, you will thank God that you started, because you will see young people embracing this and they will use it to earn money. Na kwa watu wa Kamagut na watu wa Uasin Gishu County, sisi sote ambao tumeketi hapa, pengine hata hatukujua kwamba kuna jambo kama hili, kwa sababu tumemwomba Madam Becky kwamba ikuwe annual. God willing, next year wakati kama huu sisi sote tukuje na mabaiskeli yetu. Leo tumeona hata Black Mamba na tumeona mzee mmoja, I hope ataweza kupata kipawa, I hope he'll be gifted, akiendesha Black Mamba yake, na amekuja kama amefurahi sana. God willing, next year sisi sote tukuje na mabaiskeli yetu. Tunakubaliana? Hebu nione kwa mikono watu wanasema kwamba next year majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukuje na mabaiskeli yetu. Watoto, vijana, kina mama na wazee, tukuje hapa ili tuweze kuendesha mabaiskeli, na tutakuwa na wageni wengi sana, maana najua hii ilikuwa ya kwanza, ya pili itakuwa better na itaendelea kukua mzuri mzuri mpaka siku moja hapa tutakuwa na wageni kutoka nje. Kwa hivyo County Government of Uasin Gishu, private sector and investors, ingekuwa vizuri kama sehemu kama hii kungekuwa na mahoteli, kungekuwa na mahali watu wakikuja wageni kutoka mbali wanaweza kupata mahali pa kulala. Kwa hivyo naomba county government, investors, muone vile mnaweza kuinvest kwa hii sehemu. Mumesikia DCC wetu akituambia kwamba serikali imetenga hekari 100 kwa ajili ya hii interchange.
Kwa sababu ya hii interchange na activities mingi ambayo itakuwa hapa siku za usoni, ni vizuri tukue na pia facilities mingi ambaye inaweza kulete hiyo. Chairman wa Tourism Fund ametuambia tourist waweze kukuja, na tukikuwa na hiyo serikali pia itapata mapato. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki, na Mungu akitujalia tutaendelea kukuja kuunga mkono hii jambo zuri ya cycling ya Cedar Sports Academy. Asanteni sana, Mungu awabariki.